Wanawake shujaa 140 wanaojishughulisha na biashara ya chakula wamewezeshwa kwa kupewa vifaa kwa ajili ya utendaji kazi katika biashara yao ili kuweza kukuza vipato vyao. Akizungumza wakati wa kukabidhi vifaa hivyo, mbunge wa Jimbo la Tanga Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema kuwa vifaa hivyo vitaenda kubadilisha maisha ya wanawake na kuleta tija katika biashara zao.
Kwa niaba ya wanawake wa wilaya Tanga, tunapenda kuwashukuru sana Coca-Cola Kwanza na Oryx Energies kwa mradi wao mkubwa huu wa Mwanamke Shujaa ambao una lengo la kuwawezesha kiuchumi wanawake wanaojihusisha na biashara ya chakula almaarufu mama ntilie au mama lishe, na leo wametuwezesha kukabidhi mitungi ya gesi ya kilo 15 kwa biashara za wanawake mama ntilie 140, meza 140 pamoja na jiko la kupikia 140 pamoja na kreti moja ya soda na apron. Kwa hiyo kazi hii ambayo vifaa hivi wamevitoa zinakwenda kubadilisha maisha ya wanawake takribani 480. Kwa wamechukua biashara ya mwanamke mama ntilie angalau yenye watu watatu na kuweza kuwakabidhi vifaa hivi. Kwa kweli tunawashukuru sana. Kwanza tutaweza kuokoa mazingira yetu kwa kutumia nishati safi ambayo ni gesi kupitia wenzetu wa Oryx, lakini pia tutawezesha wanawake kufanya biashara zao katika mazingira mazuri, mazingira yanayovutia. Lakini kubwa tunaamini pia wameweza kuwapa mtaji wanawake wa kuweza kufanya biashara zao na mwisho kupata faida nzuri zaidi kwa ajili ya kuboresha vipato vyao na vya familia yao. Kwa tunawashukuru sana kwa kweli Oryx, Coca-Cola, Taasisi ya Ustawi wa Jamii ambao na wenyewe pia ndio wametoa mafunzo ya ujasiriamali.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Public Affairs wa kampuni ya Coca-Cola Kwanza Salum Nasoro amesema kwa taaluma na mitaji walioitoa kwa wanawake shujaa wa Tanga itaenda kubadilisha taswira nzima kwa mama lishe, huku afisa mahusiano wa kampuni ya Coca-Cola Kwanza ameeleza mafanikio aliyopata katika zoezi hilo.
Hii program ya Mwanamke Shujaa kwa Tanga ni mara ya kwanza, lakini mwendelezo wa program ambayo imefanyika tangu miaka miwili iliyopita, ambayo maelfu wa kina mama wanaojishughulisha na biashara za chakula wameweza kuwezeshwa kiuchumi. Kikubwa tumewapa mitaji kama alivyosema mheshimiwa, lakini pia tumewapa taaluma ambazo zitawasaidia kuendeleza biashara zao kwa ushirikiano mzuri sana kati ya taasisi binafsi na sekta za umma. Tuko na ustawi wa jamii, leo tumeshirikiana na shule ya Usagara, na pia mmeona kuna redio TKFM ya Tanga. Ni kwa sababu tumeamini tukija pamoja tunaweza kufanya kikubwa zaidi ya kiwa kampuni moja moja au taasisi moja moja. Kwa hivyo leo biashara zaidi ya 140, kina mama karibia 500, 487, kwa kuwa na uhakika zaidi watakuwa wanufaika wa moja kwa moja, lakini tumepata watu zaidi ya 600 ambao wamepata training, na tumesema tutarudi kwa wale ambao wamepata training na kupata vifaa ndani ya wiki tatu tutakuja kuwaletea vifaa ili tuwe tumekamilisha mchakato huu.
Tumekuwepo hapa Tanga kwa muda wa kipindi cha wiki 3 kwa ajili ya zoezi hili la kutafuta wanawake shujaa na kuweza kuwawezesha kiuchumi. Lakini sisi wajibu wetu ni kwamba tumetembelea wanawake wote ambao walipokea au walituma maombi kupitia mifumo ambayo tumeiweka. Na kwa leo nadhani kuona ni kuamini. Kinachoonekana nje na kinachofanyika hapa ni kutimiza yale yote ambayo tulikuwa tumesema. Kwa hiyo tufahamu kwamba Mwanamke Shujaa ni kampeni ya ushirikishwaji na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, na ipo kwa lengo la kuinua mwanamke, na tumekuwa nayo tangu mwaka 2018 na tumeshatembea mikoa kama Dar es Salaam, Dodoma na leo tuko Tanga, na tutarajia kwenda maeneo mengine tunayofanyia biashara. Kwa hiyo unapokuwa hapa muda wote kwa wakati wote itakuwa kama ni mwanamke shujaa, na sisi Mwanamke Shujaa tunakuambia jiamini, jithamini, jijenge.
Shabani Fundi ambaye ni mkuu wa mauzo ya Oryx Gesi kanda ya Mashariki amesema mabadiliko ya kiuchumi ni pamoja na kuacha kutumia kuni na mkaa ili kuepusha athari za mazingira.
Leo tuko hapa tumekuja kuwakabidhi wajasiriamali mitungi kwa ajili ya kufanya biashara zao kwa kuzingatia nishati safi ya kupikia. Hii ni katika kuhamasisha jamii kuacha kutumia kuni na mkaa na kuwezesha wanawake, kwa sababu tunajua ukimwezesha mwanamke ndio umewezesha jamii. Kwa hiyo Oryx Gesi tunaunga mkono juhudi zote ambazo serikali inafanya Pamoja na taasisi wenzetu wa Coca-Cola tumekuwa tukifanya hizi juhudi katika kuhamasisha Watanzania katika kutumia nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo leo hapa tumewezesha wanawake takribani 450 na tutaendelea kufanya hivyo ili Watanzania waendelee kupata nishati mbadala ya kupikia, ikiwa Oryx Gesi ndio lengo kuu. Sasa hivi tunakwenda kila kijiji, tunawapelekea gesi wananchi na tunahakikisha, na pia tunaendelea kuwekeza nchini kuhakikisha kwamba nishati inapatikana bila matatizo yoyote. Kwa hiyo nashukuru sana, leo tumekuwa na Waziri Ummy Mwalimu hapa, waziri wa afya, katika kuunga mkono juhudi hizi hapa Tanga.
Naye katibu tawala wilaya ya Tanga Dalmia Mikaya amesema lengo la serikali ni kuona kina mama wanasonga mbele.
Mazingira yetu ya biashara ambayo tutarudi kule sasa. Jana ulikuwa hauna jiko, jana ulikuwa hauna nini, lakini leo umepata jiko kwa ajili ya kukurahisishia wewe mwanamama katika biashara yako. Kwa hiyo tunawapongeza sana Coca-Cola na tunawashukuru sana kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwashika mkono kina mama wenzetu. Kwa hiyo tunaamini zoezi hili kama ambavyo ameomba Mheshimiwa mbunge litafanyika tena kwa wale kina mama waliokosa. Ndugu zangu kina mama, tunawaomba sana na tunaamini katika kundi hili kuna wale ambao walishawahi kukopa 10%. Tunaamini fedha zile ziliwasaidia na tunaamini kwamba hata katika huu uwezeshwaji tuliopewa tutajiboresha zaidi na zaidi. Lengo letu ni kuwaona kina mama wenzetu tunapiga hatua moja kwenda hatua nyingine, hasa katika kujikuza kwenye uchumi wetu wa mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo nitumie fursa hii kusema kwamba niwatie moyo na niwatakie kila laheri katika biashara zenu, lakini ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa niaba ya mkuu wa wilaya, tupo hapa kushirikiana pamoja na nyinyi.
Nao baadhi ya wanufaika hao wamewashukuru wawezeshaji kwa kuwainua kiuchumi ili waweze kusonga mbele katika biashara yao.
Mimi ni mmoja wa mnufaika na hili zoezi la Coca-Cola pamoja na Oryx kuweza kutupatia vifaa hivi kwa ajili ya kuendeleza biashara zetu. Kwa kweli ni jambo zuri sana ambalo wamelifanya Coca-Cola pamoja na Oryx kwa kuweza kutuinua akina mama wa Tanga ili tuweze kusonga mbele, tuachane na nishati za kutumia mkaa, kuni pamoja na kulinda mazingira. Basi kwa unufaika huu mimi nitakuwa ni mjumbe mzuri wa kuweza kuwaelekeza wakina mama wenzangu ili tuweze kutumia gesi za Oryx pamoja na kinywaji cha Coca-Cola.
Tumejiandaa sana katika kukaribisha, kuwatambua wajasiriamali kwa sababu wako katika fani yetu, katika utendaji wa kwetu. Nikizungumza walivyonufaika kina mama, wamenufaika sana. Kwanza wamepata elimu jinsi ya matumizi ya gesi, wamepata elimu jinsi gani ya kuhudumia wateja wao, wamepata elimu jinsi gani ya kukuza vipaji vyao, jinsi gani ya kukuza biashara zao, jinsi gani wanaweza kunufaishwa na fursa zinazopatikana kwa ajili ya mwanamke. Pia tumpongeze sana mbunge wetu wa jimbo la Tanga kwa kupigania kila aina ya fursa na kutuletea sisi wakina mama wa Tanga. Kwa hilo tunajivunia na tunampongeza sana. Pia tushukuru kampuni ya Coca-Cola kwa kuweza kufadhili na kutoa mafunzo juu ya matumizi ya Oryx pamoja na watu wa Oryx. Watasaidia sana uhifadhi wa miti, kwa sababu miti, matumizi ya mkaa yatapungua. Wakina mama lishe sasa hivi wanaenda kupunguza matumizi ya mkaa, watapunguza muda wa kupika na wataandaa chakula kizuri. Kwa hiyo tumenufaika sana na wakina mama wamenufaika sana, na ahidi mabadiliko, na kweli wakina mama watakuwa na mabadiliko.
Halima Kamote, Tanga TV Online.